Habari za asubuhi, karibu katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndiye nitakuwa nakusomea magazeti haya ikiwa leo ni Jumatatu Julai 8, 2019. Ni matumaini yangu weekend yako ilikuwa nzuri sana. Kwa wewe ambaye afya yako iko ina mushkeli kidogo, basi pole sana. Na leo nakuletea gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, na gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Mwananchi Tanzania pamoja na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Leo pia gazeti la Tanzania Daima limerudi kwa sababu muda mrefu kidogo limekuwa likikosekana. Na habari kubwa kutoka kwa gazeti la Tanzania Daima leo ni Lissu aipasua CCM, vigogo wajitokeza kumkingia kifua. Na habari hiyo kamili unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Huko habari nyingine anasema Membe apatwa kwikwi kutekwa msaidizi wake, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5. Kusoma picha na matukio mwendelezo wake, unajinunulia gazeti lako la Tanzania Daima, unajipatia habari hiyo kwa kina kabisa. Huko habari nyingine jitokeza ni ugomvi wa maiti kuchomwa moto watua mahakamani, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Tukisoma kwa ufupi, familia ya marehemu Benjamin Temu ya jijini Dar es Salaam imeingia katika mzozo baada ya upande mmoja kutaka mwili wake uchomwe moto baada ya kuzikwa na mila na desturi za Kitanzania, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 kuendelea kusoma habari hiyo. Huku tunaelekea kwa Waziri Lugola aruhusu mabasi kusafiri saa 24, na habari hiyo kwa kina wajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Na tumekamilisha kupitia habari za kitaifa na kimataifa kupitia gazeti hili la Tanzania Daima. Tunaelekea kwa gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, ambapo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Kangi mabasi ruksa kutembea masaa 24, apiga marufuku polisi kuzuia, asema hawawezi kupangiwa na majambazi wenye mabasi, waeleza masharti waliokubaliana. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2. Sasa hivi nadhani kwa wale ambao wanataka kusafiri usiku au tuseme wanatoka hapa wanafika usiku, inakuwa ni rahisi kulingana na zamani kwamba ukienda mkoa fulani au sehemu fulani gari la mwisho mwisho saa 10 au gari la mwisho mwisho saa 12. Hii kidogo inasaidia kwenye swala la usafirishaji, hata mtu usiku anaweza akasafiri na kufika salama. Huku habari hiyo picha na matukio unajipatia mwendelezo wake katika ukurasa wa 2. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo inasema vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho vya taifa vyanufaika Sabasaba, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2. Kwa ufupi, wakati jana ikiwa kilele cha maonyesho ya biashara ya kimataifa jijini Dar es Salaam maarufu Sabasaba, maelfu ya wananchi wajitokeza kuonekana kuwa zaidi na kitu kupata vitambulisho vya taifa na vyeti vya kuzaliwa, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 mwendelezo wake. Tukielekea kwenye habari nyingine ambayo nasema TACAIDS wataja umri hatari vijana kupata VVU, virusi vya ukimwi, na habari hiyo mwendelezo wake unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku kwenye upande mwingine JPM kuzindua hifadhi ya Burigi Chato kesho, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5. Huku kwenye upande wa ndani ya habari waziri wawili wajibizana mitandaoni, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 kujua ni mawaziri gani ambao wameweza wakajitupiana maneno kwenye upande wa mitandao. Nunua gazeti lako la Mtanzania Fikra ya Kinifu unajipatia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Huku kwenye upande mwingine unasema wakulima wa ufuta Lindi waendelea kunufaika na bei, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 9. Huku kwenye upande wa Irani aja na msimamo mkali nyuklia, na habari hiyo unajipatia katika kumradhi, Irani yaja na msimamo mkali nyuklia, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tunaelekea kwa gazeti la Uhuru ambapo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni hesabu 5 za CCM kujitegemea ni hizi. Dr. Bashiru afafanua, aonya askari kwa bugudhi boda boda, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2. Lakini kwa habari picha tunaona mvuto, nguvu kubwa ya CCM ni watu waendesha bodaboda wakionyesha hisia zao katika moja ya matukio ya CCM, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Huku tunaelekea kwenye upande wa mafanikio, hapo nasema bodi ya utalii yavuta wageni zaidi kutoka China, Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Uhuru. Kuna undani wa Faru Rajabu anayesifika kuzalisha, huku ni mtoto wa marehemu Faru Joni, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Huku kina mama wawili wasakwa tuhuma za wizi wa kichanga, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Uhuru. Tuelekea kwenye habari ya mwisho kutoka gazeti la Uhuru ambayo ni UMG pamoja na SPI mstari wa mbele kuwaenzi Nyerere pamoja na Samora, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 6. Picha na matukio mwendelezo wake, nunua gazeti lako la Uhuru, ukweli daima, ukajisomea kwa kina kabisa. Tunahamishia macho yetu katika gazeti la Majira ambapo ukurasa wa mbele umepambwa na habari ambayo inasema askofu afunguka kuhusu utekaji, asema genge hilo linalochafua kazi nzuri ya Rais Magufuli, ataka hatua kali zichukuliwe. Sasa maaskofu kuandaa maombi ya kukemea vitendo hivyo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Tunaelekea kwenye habari nyingine ambayo inasema TRC yasitisha safari kupoteza bilioni 1.8, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Huku habari nyingine tunaelekeza macho yetu ni magogo yapigwa marufuku kwenye mabucha, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku kwa ufupi, bodi ya nyama Tanzania imewataka wamiliki wote wa mabucha Tanzania kuanzia mnada kuacha kukata nyama kwa kutumia migogo ifikapo Septemba 30, na habari hiyo unapata mwendelezo wake katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Siku hizi teknolojia imebadilika kidogo, ambapo ukienda kwenye mabucha makubwa makubwa au hata mengine ya kawaida, unaona nyama inakatwa pamoja na kifaa ambacho inakuwa tu inazunguka, wewe kazi yako tu kuweka nyama pale inakatwa. Lakini zamani tulikuwa tunaona nyama ikiwa inakatwa pamoja ikiwa imewekwa juu ya kigogo ambayo inaweza ikawa ni gogo au ni gogo mara nyingi ambayo inawekwa pale then nyama inakatwa. Lakini sasa hivi wamesitisha kabisa kwenye upande wa kutumia magogo, na habari hiyo mwendelezo wake unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Kuna habari picha ambayo inasema makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akishiriki ufunguzi wa mikutano ya 12 ya dharura wa mkuu wa nchi serikali Umoja wa Afrika AU unaojadili masuala ya mbalimbali ya kuhusu eneo huru la biashara Afrika, akimwakilisha Rais John Pombe Magufuli. Mkutano uliofunguliwa jana ulifanyika jijini Nomli nchini Niger, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Huku tuelekea kwenye habari nyingine hapo anasema Biteko aibua shangwe kwa wachimbaji madini, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2. Kujua ni shangwe zipi, nunua gazeti lako la Majira kupata mwendelezo wake huo kwa kina. Huku TBS yaanza utekelezaji majukumu yaliyokuwa TFDA, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 11. Katika bunge la budget kuna mapendekezo ambayo yalitoka kuhusika na kwamba kazi za TFDA kazi zake zihamishiwe kwenye TBS, ambapo tunaona sasa hivi kwamba utekelezaji wake unaanza kabisa. Huku tukielekea kwenye habari nyingine ambapo unasema hospitali ya rufaa yaelemewa wagonjwa wodi ya watoto, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili. Huku ujenzi ofisi za udhibiti bora waanza kwa kasi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Tunaelekea kwenye gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele ni Dr. Bashiru, CCM imeanza kutesti mitambo Kilimanjaro, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku habari nyingine nasema marufuku ya biashara ya visu mapanga yatangazwa tena da, ambapo kwa ufupi nasema Dar es Salaam, jeshi la polisi kanda ya maalum ya jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine imetangaza marufuku biashara holela ya silaha za jadi ambazo ni mapanga, visu, pinde, manati, sime na mishale, likisema msako mkali utafanyika, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Huku habari nyingine kuelekea macho yetu kwenye upande wa Maonyesho ya Sabasaba ambapo unasema Sabasaba ya ubunifu na suluhisho la kero tofauti, ambapo tunaona mapapai makubwa, kilainishi magonjwa ya maparachichi, kufungua geti kwa kutumia simu, huku ngozi ya kuku, samaki, kibao cha kufulia nguo pamoja na kukata nyasi na kuparaza nafaka. Haya ni maendeleo ambayo wameweza kutoa kwenye upande wa bidhaa hizi. Na ili kupata mwendelezo wake habari, picha na matukio, nunua gazeti lako la Mwananchi Tanzania kujisomea katika ukurasa wa pili. Tunaelekea kwenye habari nyingine ambayo unasema Iran kuvunja rasmi mkataba wa nyuklia, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 28. Tunarudi kwenye upande wa usafiri, treni ya Abira Dar es Salaam Moshi kuanza Septemba Septemba, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku kwenye upande wa Lugola aruhusu mabasi ya abiria kusafiri saa 24, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Tunaelekea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa ni msaidizi wa Membe adaiwa kutekwa dada yake aeleza picha nzima ilivyokuwa, wengine wadaiwa kutekwa jimboni kwa Tundu Lissu. Na habari hiyo kupata mwendelezo wake, nunua gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, unajisomea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Huku habari kuhusiana na Spika Ndugai afunguka gharama ya matibabu yake, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku habari nyingine nasema hospitali maarufu hatari kufungwa. Kujua ni hospitali gani, nunua gazeti lako la Nipashe unajisomea katika ukurasa wa 3. Tuelekea kwenye upande wa yaliyomo, sababu usitishaji wa safari za treni. Sababu usafirishaji, kumradhi, sababu usitishaji wa safari za treni, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku wageni wanaswa madai kutorosha dhahabu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21. Tumekamilisha kwenye kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Tunaelekea kwenye upande wa habari za burudani na michezo, ambapo tunaanza na gazeti la Tanzania Daima. Habari kubwa aliyopewa uzito wa juu ni Amunike kitanzini Taifa Stars, Mwakyembe amkingia kifua ampa shavu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19. Lakini kwa habari picha tunaona waziri wa habari na utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kulia akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya mkutano wake na kocha mkuu wa taifa Emmanuel Amunike uliofanyika jijini Dar es Salaam jana. Kushoto ni mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Huku habari nyingine nasema vyuma vya Zahera vavamia Moro, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 19 pia ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Huku rais soka la Misri kumtimua kocha, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 18. Pamoja habari nyingine ambayo nasema nizamu ya Gadiel Michael leo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 19. Tukienda kwenye upande wa burudani nyingine, Rosa Ree atangaza ujio mpya. Kujua ni ujio gani ukiwa kama shabiki au unataka kujua habari kwa kina, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 17 unajipatia habari hiyo kwa kina. Huku tuelekea kwenye gazeti la Mtanzania kwenye upande wa michezo na burudani, Azam yaanza kibabe Kagame, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 20. Huku kwa ufupi tunasoma mabingwa watetezi wa michuano ya klabu bingwa ya nchini nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kombe la Kagame, Azam FC imeanza vizuri kampeni zake za michuano hiyo baada ya jana kupata ushindi wa bao 1-0, na habari unajipatia katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Mtanzania. Huku tukielekea kwenye habari nyingine, wasema uongozi wachezaji Yanga waketi faragha, kujua kwa nini walikuwa nasema nini. Nunua gazeti lako hili katika ukurasa wa 20 unajipatia habari hiyo kwa kina. Tuelekea kwenye upande wa kimataifa ambao tunaenda Guzman akanusha kumshtaki Chris Brown. Huyu ni mwanamke ambaye alizaa na Chris Brown, na habari hiyo kamili unajipatia katika ukurasa wa 21. Tuelekea kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni AFCON baada ya Taifa Stars kutolewa mapema Misri, Amunike alivyopasua ukweli kujiuzuru Stars, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku habari nyingine nasema kocha Simba kuamua hatma usajili wa Okwi, huku habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Tuelekea kwenye upande wa kimataifa ambapo tunaona Messi alimwa kadi nyekundu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Wanasema ni mara ya kwanza kabisa Messi kupewa kadi hiyo nyekundu. Pole sana kwake. Tuelekea kwenye gazeti la Majira ambapo habari kubwa ni Dr. Mwakyembe amtaka Amunike kusalia Stars, ana vitu vingi vya kulivusha soka la Tanzania, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Majira. Huku tuelekea kwenye upande mwingine wa habari ambapo Yanga kutangaza upya tenda utengenezaji wa nembo ya klabu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku kwenye upande wa Sabasaba, Unique Sisters wawa kivutio Sabasaba, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22. Huku kipigo cha Misri, rais wa UEFA kujiuzulu, kocha afukuzwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21. Tuelekea kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania ambapo habari kubwa ni muuaji Bafana Bafana afunguka, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32 kwenye upande wa AFCON huo, ambapo habari nyingine nasema Kahata afichua mazito Simba, kujua ni yapi ikiwa mwana Simba. Nunua gazeti lako katika ukurasa wa 32 wajipatia habari hiyo kwa kina kabisa. Huku kigogo BMT aondolewa, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 32 pia. Tunaelekea kwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Upande wa gazeti la Nipashe habari kubwa uliopewa uzito wa juu ni Stars Amunike waachana rasmi, ni baada ya kupata matokeo mabaya AFCON, mrithi wake aanza kusakwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Huku Samatta ndoto zangu zitatimia, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30. Huku tukielekea kwenye upande wa kimataifa, Neymar atamani kurejea Barcelona, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30. Asante sana na wewe uliungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio naokola kusomea magazeti haya. Tukutane tena kesho. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Dalidali. Bye bye.